Utaheshimiwa vile vile bwana.
Mimi nakwambia sikaushi leo, silali nje mjomba. Oya, fungua mlango basi nilale mshikaji wangu, mbona hivyo?
Shemtoi, rafiki yako amepandisha kisukari kabisa. Hataki kuelewa leo. Sasa tunafanyeje au niondoke? Sasa unaondoka vipi sijaimunyisha? Sasa rafiki yako amechoka anataka kulala.
Oya, we Shemtoi.
Yere.
Nimechoka mwanangu, nataka nilale.
Sikiliza sasa mjomba, nipe dakika 10 nimalize.
Oya mwanangu we.
Dakika 10 tu namaliza mjomba, unaingia kulala.
Shega, lakini ajayo yanafurahisha mjomba.
Bwana Gulam, kupambana kesi na mtu kama yule inahitaji moyo, inahitaji consistency, kwa sababu yule bwana ana kiburi, ana matusi, ana pesa, ana kila kitu ambacho kinaweza kikakufanya wewe ujisikie vibaya kwenye maisha yako, uone kama ni mtu ambaye huna thamani kwenye hii dunia.
Aise, huo ni ukweli mtupu Afande Kombo.
Yaani kwa mfano mimi tu pale mwenyewe, yaani amenitweza na kunifanya kama kijana mdogo kabwela mpukumulubu ambaye sina thamani kwenye hii dunia. IGP, Inspector General of Police, ameniona kama kinyamkela chizi, sina akili timamu. Je, sembuse wewe maskini uliofilisika Gulam, kesi na yule bwana tuiache kwanza. Na mimi nakushauri usiwe na wasiwasi, usiwe na shaka. Haya mambo yatakuja kukaa sawa siku moja na haki yako utaipata.
Asante sana Bwana Kombo. Aise, umenifanyia counseling kubwa sana. Ingekuwa sio wewe basi sidhani kama ningeendelea kuishi kwenye maisha haya. Maana nilishapanga kama nitaikosa haki yangu kwa Hamdala Kiun0, sina haki tena ya kuendelea kuishi kwenye mgongo wa ardhi. Ni heri nife. Kwa hiyo ningejiua mimi, lakini hadi hapo saizi naona kama angalau umenipa moyo wa kuendelea kubaki na kusubiri, ipo siku nitaipata haki yangu.
Ipo siku, mimi naamini iko siku Bwana Gulam nyumba yako utaipata, kwa sababu Waswahili wanasema hivi, jasho la mtu haliliwi bure. Yule bwana hawezi kuchukua nyumba yenye thamani ya shilingi milioni 200 kwa milioni 10 tu. Hilo swala haliwezekani. Huo ni unyonyaji mkubwa. Haki yako utaipata, mimi naamini hivyo. Siku moja nyumba yako utaipata.
Aise, bosi, punguza sigara hizo zinakupeleka resi aise.
Okay.
Sawa, vipi umefanikisha? Ndiyo bosi, nimefanikisha na naamini hakuna mtu yoyote alioniona wakati nafanya lile tukio. Okay, umemtupa mbali sana? No, hapana, sio mbali sana, ni humu humu mjini tu, kando kando ya barabara. Safi, maiti yake ikiokotwa tu lazima tutapata taarifa. Vizuri sana, kazi nzuri. Yule bwana najua angetusumbua sana kwa sababu asingetuelewa. Mke wake ametoweka katika mazingira ya kutatanisha na sisi hatujui kaenda wapi. Angetusumbua yule bwana usiku kucha tusingepata usingizi. Sasa hapa kilichobaki ni kitu kimoja tu. Tunatakiwa tutafute mtu ambaye anaweza kutalaula vizuri na kutuambia ni kitu gani kinaendelea katika hii nyumba. Kwa nini watu wanatoweka? Kwa nini maiti ya yule kijana tuliomuua Nondo imetoweka? Tujue ni kitu gani kinaendelea. Kama ni uchawi tuutoe. Kama kuna mchawi anatusumbua basi yeye atatusaidia kumtoa. Sawa mkuu, hiyo kazi nitaifanya leo. Nitatafuta mganga nguli kiboko, mtaalamu gwiji kupitiliza kuliko waganga wote ulimwenguni. Nitamleta hapa aje afanye hii kazi.
We mjomba Nchumali wewe, nakuona new boss in town. Shuti kali ya mwaka wa mbele kabisa, lakini sijui kama hela unazo. Sijui ndo shuti tu ya kutishia watoto. Hela una eh. Kazini chichi, nyumbani baba. Kama ni namba, hii namba chafu. Oho, hii kesi chakwa ngumu. Ai, papa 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 za kichwa. Mungu kakupa kalio sura ya baba. Taka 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 tisha.
Mungu kakupa shalio wahonge, wangapi tuliopenda waliondoka wajarudi.
Aliondoka hawajarudi hao.
Wilivu wantu kiondoka turudi watoto.
Pombe.
Pombe. Pombe.
Watoto.
Watoto.
Pombe.
Pombe. Pombe. Watoto.
Watoto.
Leo naona baa nzima klabu ni ya mjomba Nchumali leo. Hamdala Kiun0 simuoni, kapotea kwenye laini. Mjomba Nchumali, fanya matanuzi, fanya matanuzi kwa pesa sijui za mkopo hizo. Enda kudaiwa jiji huko hatumo.
Oi, wewe Aisha Vindimu wewe. Sina kuita wewe binti, mbona una kiburi hivyo wewe?
Kiburi hichi? Wewe kama nani? Halafu ulivyokuwa una aibu, unaona kabisa niko na mwanaume mwenzio hapa ananunulia bia, unataka kuniharibia eh? Hebu acha ufala bwana, achana na mimi, nishakwambia mimi sikutaki. Wewe hujui kukataliwa eh? Achana na mimi. Eti limevaa suti ya mkopo likajua labda sijui nitalielewa. Sikutaki kabwela, wewe una hela.
Bro, ukikataliwa katalika bwana. Utakuja kudhalilika siku nyingine. Just take your time brother. We naye mtoto wa kiume acha shobo bwana we. We Kipalanundu.
Sio jina langu la shehe.
Wewe Kipalanundu tu kwangu.
Bwana tuheshimiane.
Kipalanundu huyo.
Kumekucha.
And no one can touch me. Today I have a lot of money. My account ya benki have 3 billion point 5. Mtu yoyote akinishika tu atakiona cha mtema kuni. Na nina uwezo wa kununulia bia watu wote humu ndani. Kila mtu humu ndani, awe mwanamke, mwanamume, awe na shepu mshumaa, awe na msambwanda, achukue Hennessy moja moja. Chukua Hennessy moja moja. Au moja haitoshi. Wape mbili mbili. Waita wape mbili mbili.
Uwezo huo anao huyu baba hela katoa wapi jamani?
Mama yangu.
Kumekucha sasa hapo leo, siamini.
Mbili mbili, Hennessy mbili, watu wote hapa ndani jamani, si mapesa mengi hayo.
Wape Hennessy mbili mbili, niletee bili.
Kwa tajiri yangu mjomba Nchumali, njoo kae hapa basi, kuna kiti hapa kinakusubiri, kiko wazi kabisa.
Niambie binti.
Achana nao hao bwana, watakuchuna pesa, ni vichuna tu hao. Ulivyotangaza hapa kwamba kila mtu achukue Hennessy mbili, tayari washaanza kuchanganikiwa na wewe. Njoo ukae hapa, huyu Kipalanundu ataondoka.
Hivi wewe binti una akili kweli? Unanitukana mimi? Wewe wakunitukana mimi unaniita mimi Kipalanundu? Mimi Kipalanundu mimi leo hapa? Nimekununulia savana ngapi? Savana ngapi nimekununulia? Alafu acha tamaa Aisha Vindime. Baki na kiparanundu wako, mimi wacha nisoge upande wako. Si ulinikataa bwana? Kwa heri. Unajua unataka kuniletea tamaa za kijinga eh? Tumekaa hapa pamoja toka saa 9 mchana hadi saa hizi saa ngapi? Saa 3 usiku. Sasa hivi unataka kunikataa eti kisa amekuja mtu ana hela. We mjinga eti eh? Unajua umekula bia zangu ngapi wewe? Umekunywa bia zangu kibao, bia zangu umekunywa. Halafu unataka kunikimbia. Leo nakwambia unatoa leo. Leo lazima utoe leo.
Karibu kwenye meza yangu bilionea, sema chochote unachotaka, mimi nipo kwa ajili yako.
Umenifurahisha sana. Alafu unajua mimi nilikuwa nakuangaliaga kwa mbali tu. Kumbe nikiwa karibu yako wewe ni mrembo sana, ni binti mrembo, umeglow, ngozi yako nyeupe nzuri ya kuvutia. Alafu msambwanda unao. Ushachukua Hennessy yako eh? So dakta, sasa wewe nitakupa milioni 3 hadharani, kila mtu akishangaa, kwa sababu kuna kidemu kilinikataa. Halafu leo leo tena hii kinanikataa, kimerudia tena mara mbili, kimenikataa mara 3 kabla jogoo hajawika. Sasa nataka nikaonyeshe kwamba mimi nina pesa. Yule mjomba Nchumali wa siku zile tumbo tumbo, si mjomba Nchumali wa leo aliovaa suti ya gharama. DJ, hebu zima mziki kwanza. So dakta, hapa mbele yenu nimekaa na binti mrembo cheupe, unaitwa nani vile?
Ozalima.
Anaitwa Hozalima. Sasa huyu binti mimi kutokana na urembo wake na namna alivyokuwa ananibembeleza kwa kunikaribisha katika meza yake, mimi nitampa milioni 3.
Yule baba leo kaja na hela milioni 3 ko.
Huyu leo atatuibia mademu. Watatuibia mademu zetu.
Alafu nyongeza,
Huyu ndo atakuwa mimi demu wangu, naondoka naye leo huyu.
Demu wangu
Cheupe, unaitwa nani vile?
Ozalima.
Anaitwa Hozalima. Sasa huyu binti mimi kutokana na urembo wake Na namna alivyokuwa ananibembeleza kwa kunikaribisha katika meza yake, mimi nitampa milioni 3.
Yule baba leo kaja na hela milioni 3.
Huyu leo atatuibia mademu. Watatuibia mademu. Alafu nyongeza, huyu ndo atakuwa mimi demu wangu, naondoka naye leo huyu.
Ondoka naye, ondoka naye.
Demu wangu huyo.
Huyo wa kwako mjomba, chukua, chukua.
Na kuanzia leo ila ukiwa na hela bwana. Hela kweli sabuni ya roho. Yaani unaweza kujiamulia mambo tu, ukaongea chochote kile na watu wakakusikiliza. Hivi mnanisikia?
Tunakusikia tajiri.
Kuanzia leo hii huyu Ozalima ndo atakuwa shemeji yenu.
Haiwezekani.
Au kuna mtu anapinga katika hilo?
Huyo wa kwako.
Kuna pingamizi?
Hiyo haiwezekani aisee.
Nani anapinga huyo?
Haiwezekani, huyo ni mpenzi wangu huyo. Aka, mimi ule simjui. Kwanza simpendi, mkaka mwenyewe hana hela, hana cha kunipa. Basi tu nilikuwa na mtunuku kipindi hicho, lakini saizi tumeachana. Sio mpenzi wangu yule bwana.
Ongea kwa sauti sasa. Ongea kwa sauti kila mtu asikie hapa ili huyo bwana mdogo azalilike. Mkatae. Mkatae mbele ya umati. Jamani, hebu tumsikilize kwanza Hozalima ana cha kumwambia huyo bwana mdogo anayesema kwamba ni mpenzi wake. Haya, ongea na Mpukumalubwa. Tia sauti kabisa, unguruma.
Mwanamke wangu wewe Shemtoi unaosema kwamba mimi ni mpenzi wako, ushawahi kununulia hata Hennessy moja wewe? Eh? Nakuuliza, siku zote nakuja hapa baa, ushawahi kununulia hata Hennessy moja? Huna uwezo huo, huna pesa, kabwela, Mpukumalubwa, takataka kupitiliza. Na mimi sijawahi kuwa na mahusiano na wewe, na ukome kunifuatilia.
Koma ulivyokoma kwenye tumbo la bibi yako mshenzi. Tafuta hela dogo wewe. Wachumba wazuri warembo kama hawa wanahitaji fedha. Leo naondoka na yeye huyu, naondoka na wewe Uzalima, na hakuna mtu wa kunizuia. Na kama ana uwezo wa kunizuia aje aniguse. Mimi ni bilionea. Nina 3.5 billion in my bank account. No one can chase me right now. A big boss. I'm a big boss.
Chukua mbunya hiyo mjomba, yuko single huyo.
Yuko single huyo,
hana mtu, yuko single. Mume wake ni bwabwa tu kama mabwabwa wengine. Chukua mbunya hiyo.
Naondoka naye.
Ondoka naye shemeji la taifa, ondoka naye.
Leo huyu simu yake.
Nishachoka kulazwa nje mimi. Mchukue tu huyo, mchukue. Mume wake hana kitu, maskini kabwela Mpukumalubwa.
Naondoka naye huyo.
Chukua mbunya hiyo mjomba. Haina cha kuuliza. Huna baya tajiri.
We Shemtoi, sikutaki na ukome kunifuatilia, sawa eh? Kunyangishi. Kwa hiyo Ozalima unanikataa, si ndio? Sikutaki. Unanikataa mbele ya umati.
Hakutaki, sasa unalazimisha mapenzi. Ozalima huyo ndio mwanaume uliokuwa naye mwenye hela.
Kunyangishi, afu kitundu nao linapambisha. Kitundu anapambisha yani.
Yaani binadamu siku hizi wamekuwa mahayawani kupitiliza. Ni unyama unyama usiokuwa wa kawaida huu. Kweli unadiriki kumpiga binadamu mwenzako, unamuua alafu unamtelekeza kama vile. Sijui amemuua yule maskini, sijui ndo kazilai kapigwa hajiwezi. Alafu inaonekana ndo alikuwa anatoka kazini aisee. Hata nguo hajabadilisha aisee. Kwa nini wanafanya hivi lakini? Huu sio binadamu hata kidogo aisee. Ah, hili swala limeniuma sana. Ni kweli watu tunapitia matatizo, lakini ndo nimegundua kwamba kuna watu wanapitia shida zaidi yangu. Ona sasa yule. Hivi unadhani ni mangapi amepitia yule hadi leo hii katupwa hapa? Acha nimsaidie. Sidhani kama ni mzima tena huyu jamaa. Acha nimsaidie tu hapa, nimtoe angalau nimpeleke sehemu ambayo anaweza akapata msaada wa kuhifadhika vizuri.
Haika haika kantoza kamgusa kaita kaika kamka kamzukula kabika kamtozile kamtoza kabisa. Karibu kijana, usiogope. Karibu sana. Jisikie amani kabisa, karibu.
Asante sana mganga.
Karibu sana kijana, wandele wose wako ako mishangazi yako ako nyota yako bwedwa mishangazi upende mimi kwa majumba yako. Karibu sana handsome boy. Najua umekuja kusafisha nyota ya kupendwa. Upendwe na mabinti warembo, upendwe na mishangazi iwe na kuhonga pesa, majumba na magari. Hapa umefika kijana, karibu sana. Karibu.
Asante sana. Wewe ndo mganga Karaba maarufu ama nimekosea njia?
Hapana, hujakosea njia kijana. Ndio mimi. TikTok natumia jina la Karaba Mganga Mrozi, msafisha nyota pamoja na visokorofinyo. Karibu sana. Karibu kijana, hujachelewa. Muda wako huu kijana, bado mdogo, bado mbichi, ni muda wako sasa wa kutajirika.
Asante sana Karaba. Sijafata kutajirika kwa maana mimi tayari ni tajiri. Nishatajirika.
Naishi na bilionea mkubwa sana maarufu anaitwa Hamdala Kiun0. Nadhani unamfahamu huyo.
Jina sio geni sana kwangu hilo, na pia habari zake tayari nishazipata huyo bwana. Namfahamu kiufupi.
Ni bilionea mkubwa sana huyo bwana, na ni maarufu pia, hakuna mtu asiyemjua. Na ndo amefanya leo nimefika hapa nyumbani kwako. Amenituma nitafute mtu ambaye ni mganga nguri kiboko kuliko mtu yoyote. Na nilivyochunguza nikapata habari zako kwamba Karaba ni mganga mzuri, wewe unaweza kupambana na mauzauza na vitu vyote vichafu. Ndio maana leo niko hapa kwako. Sasa nadhani naweza kukueleza kidogo ni kitu gani ambacho kinatusibu mimi na bosi wangu bilionea Hamdala Kiun0.
Vipuli vipuli katoza vimtoza vita kaita kama kafula kafula ufuzi ufuzi otogere pa katika ila mbwi wao zanga haika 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 haika. Niko tayari kukusikiliza. Niko tayari kukusikiliza. Mama yangu, nimepata nafasi ya kwenda kukutana bilioni. Nipo tayari kukusikiliza kijana. Niko tayari. Sema ni kitu gani kinawasibu wewe na bosi wako Hamdala Kiun0, kipenzi changu. Nani?
Mbona kama anataka kuingiza tamaa. Sikiliza mganga, nyumba anayoishi bilionea kwa sasa hivi, amini ni kasiri yake mpya. Ile nyumba ina mauzauza yasiyokuwa ya kawaida kwa kweli. Kuna watu wanamuita sauti za ajabu zenye mwangwi, zinaita baba baba. Halafu juzi kati kuna binti alimchukua, alimpenda klabu, akaja naye nyumbani kwake. Sasa yule binti katoweka katika mazingira yasiyokuwa ya kawaida ya kichawi. Na ni siku ya tatu leo, hatujui binti kaenda wapi na ni nani alimchukua.
Hiyo ni kazi ndogo sana kwangu mimi. Hiyo ni kazi ndogo, kuna mtu tu anamchezea akili hapo. Tena huyo ni mtoto mdogo, uchawi haujui huyo. Hana uwezo mkubwa huyo. Anamchezea chezea tu akili kwa sababu bilionea mwenyewe hana kinga yoyote ya kichawi. Bilionea mimi nikimshika uchebe tu, hayo mauzauza yote atatoka ndani na atakuwa na uwezo wa kuona chochote kile ambacho kinakuja mbele yake. Haika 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 mtozani kabguda, mimi nimepata nafasi nzuri ya kwenda kumshika bilionea hata kwenye kidevu angalau nimshike hata kwenye mashavu yake kidogo angalau nimpate nione nyota hiyo. Haya, twende kijana, nipeleke kwenye hiyo nyumba, lazima nifike ili niweke kinga ya ajabu ambayo itazuia hayo mauzauza yasitokee tena, na huyo binti aliyetoweka atapatikana. Mpenzi wangu, naomba tuondoke baby, tukapumzike, kwa sababu naona kabisa kuna mtu anataka kuleta vikwazo hapa, ili mradi tu nikose hii nafasi ya kuwa na wewe leo. Naomba tuondoke baba yangu.
Mimi mwenyewe nimeiona hiyo. Nimeona kabisa kuna mtu anataka kuleta pingamizi kwenye hili dogo yule.
Ojalima, kwa hiyo unanikataa kwa sababu ya huyo fala huyo?
Alafu kaanza kuleta fujo, namsikia.
Ojalima.
Tuondoke baby, lakini hatutakwenda nyumbani kwangu. Itabidi tutafute apartment ili nipumzike na wewe, kwa sababu nyumbani niko na mke, afu bado sijalewa. Nataka nikale pombe zangu zile tulizofungasha nikanywe huko kwenye apartment, nirudi nyumbani hata asubuhi. Sio mbaya. Tuondoke.
Oya dem shina kuita Ojalima. Ojalima. Baby. Ni kwa hiyo umeamua kuondoka na huyo jamaa? Mpenzi wangu. Kunyangiti. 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 Pole sana baba, mgonjwa wako amepigwa risasi sehemu mbaya sana, na inaonekana mmechelewa sana kumleta hospitali. Kama mngewahi kidogo, huenda angepona. Amepigwa risasi hapa kati kati ya bega na kifua, risasi ikagusa kidogo sehemu ya moyo, swala ambalo limesababisha apoteze uhai. Nadhani hatuko naye tena huyu. Mbona anakohoa tena?
Dokta, huyu bwana bado ni mzima, naomba mumsaidie apone.
Pole sana baba, mgonjwa wako amepigwa risasi sehemu mbaya sana, na inaonekana mmechelewa sana kumleta hospitali. Kama mngewahi kidogo, huenda angepona. Amepigwa risasi hapa kati kati ya bega na kifua, risasi ikagusa kidogo sehemu ya moyo, swala ambalo limesababisha apoteze uhai. Nadhani hatuko naye tena huyu. Mbona anakohoa tena?
Dokta, huyu bwana bado ni mzima, naomba mumsaidie apone. Usitoe macho dokta, fanya hima, hakikisha huyu jamaa anapona, na kila kitu kinachotoka katika mwili wake hakikisha kinahifadhiwa vizuri kama ushahidi.
Ni sawa, nitafanya kila njia kwa kutumia uwezo wangu niliokuwa nao kuhakikisha huyu jamaa anaamka, lakini ni lazima tumfanyie operation kwa sababu risasi bado iko kifuani, halafu pia Operation zina utaratibu wake. Sijui wewe ni nani yake tafadhali.
No, mimi simfahamu na wala si ndugu yangu, lakini nilimkuta barabarani akiwa ametupwa. Mawazo yangu yote nilijua tayari kashafariki. Nikawaza na kuwazua, nikaona ni heri nimlete hospitali, kama inawezekana ahifadhiwe mochwari, halafu ndugu zake watafutwe. Lakini huyu mtu bado hajafa dokta. Hakikisha unamsaidia haraka apone ili tujue ni kitu gani kimemsibu.
Sawa, mimi nitamsaidia, lakini gharama za hospitali nani atalipa? Ndio maana nimekuuliza hilo swali baba.
Najua kwamba hii ni hospitali binafsi, lakini maadamu uhai wa mtu una thamani kuliko hata kibunda cha hela. Hebu hangaikia kuokoa maisha ya huyu bwana. Pesa, gharama zitalipwa tu. Najua huyu ana ndugu, tutawatafuta ndugu zake watakuja kulipa, au hata mimi naweza nikafanya namna yoyote nikamsaidia kulipa. Hebu saidia maisha kwanza dokta, acha kuuliza pesa bwana wewe.
Okay, sawa, naomba unipishe.
Sawa.
Yaani leo ndo nimegundua kwamba mwanangu wewe mwana sio mwana. Mwana sio mwana kabisa, kwa sababu haiwezekani. Wewe ulikuwa kinara nambari moja, mshadadiaji mkubwa kwenye swala la mimi kupokonywa demu. Yaani kweli mimi nimepokonywa demu, bado unitetee mwanangu, hata kurusha ngumi urushe kwa sababu ya mwanao. Halafu kumbe tu wewe ndo kipaumbele unaanza kushadadia. Eti aende huyo, mchukue, mchukue. Mwanangu leo umeniuzi kinoma.
Pole sasa, ndio ukubwa huo. Sometime huruma sio malezi, mshikaji wangu.
Umeona sasa matushi yako mjomba Kitundu? Umeona matushi hayo? Eh? Unamaanisha nini kusema hivyo? Huruma sio malezi. Nani ananionea huruma sasa?
Hebu look yourself carefully. Jitizame mwenyewe kwa umakini, then ask question. Jiulize maswali mbalimbali kwamba je, wewe una ulimbwende gani wa kubaki na mtoto mzuri kama Ozalima? Au una pesa gani ya kummiliki binti mrembo kama Ozalima? Alikuwa na kutunuku tu. Sasa yeye kaona huruma sio malezi, anakulea sana. Ni bora tu aende kwa sponsor yule kapata danga mwenzio. Wewe unataka abaki na wewe, utampa nini Ozalima?
So, kwa hiyo na wewe unaona ni sahihi alichokifanya shemeji yako, si ndio?
Hebu look again in the side of handsability. Sijui Kiingereza kimekaa sawa hicho, lakini nilikuwa namaanisha hebu angalia pia katika upande wa uhandsome. Wewe una uhandsome gani wa kumiliki mtoto mzuri kama yule mjomba, eh? Angalia kichwa chako upala namna hiyo. Kichwa kimechongoka kama kitunguu maji mjomba. Huwezi kuwa na binti mrembo kama yule. Tafuta hela mjomba, komaa kwenye pesa, achana na demu. Halafu mimi mwenyewe pia kwa upande mwingine, another advantage to me ni ile lashalasha ya kulala nje. Mlikuwa mna lala ndani sana, mnalaza nje nyie, mnakaa mle ndani kama huko kwenye fungate mjomba. Hilo limepungua pia kwangu ni faida. Ndiyo maana nilikuwa na shadadia.
Yaani tangu nzaliwe sijawahi kuwa na rafiki fala kama wewe. Bwege bwegele mshindindi kama wewe. Rafiki anafurahia anguko langu, nimeachwa, nimezalilika, nimepokonywa dem mbele ya hadhara. Ah, shega. Ila shega. Shega tu.
Okay, shega, nenda kaendelee kufanya kazi yako. Shega. Binti, kama nilivyokuambia kwamba mimi kukikucha tutabidi niwahi kurudi nyumbani kwa sababu nina mke kule. Sasa japokuwa simpendi lakini sitaki kumwonyeshea dharau kiasi kwamba nishindwe kurudi kabisa nyumbani. Acha nirudi kwanza, kakae nao kidogo basi. Nitarudi. Apartment nimelipia siku 3, naweza kuendelea kubaki hapa ndani ya siku 3 then nitarudi sawa. Na nisha kuingizia kiasi cha pesa milioni 3 kwenye akaunti yako, taangalia pesa. Nadhani umeiona, si ndio?
Nimeiona, lakini mimi bado nilikuwa na hamu na wewe baba yangu. Ungebaki tu basi na mimi siku ya leo na ya kesho pia, hadi bili ya apartment ulolipia iishe. Jamani, kwani unanikimbia? Mke wako si yupo tu siku zote, lakini mimi ni wa siku hizi jamani, naomba basi ubaki na mimi. Alafu pia umelewa sana saizi, kwenda nyumbani umelewa, unaweza ukapata hata matatizo humo njiani.
No, I'm very careful. Acha tu nirudi nyumbani. Mimi nitarudi hapa tena. Ndio maana nimelipa renti ya siku 3, na pia kama ikiwezekana naweza nikaongeza renti ya siku nyingi nyingi. Uendelee kuishi hapa binti.
Halafu mimi nitakuwa nakuja, naenda nyumbani mchana huu, ikifika jioni nitarudi. Mimi bado niko na wewe hadi kieleweke, na utakula sana pesa zangu. Usijali binti, sawa? Let me go. See you later, okay?
Yaani lina bahati hili, limestuka. Nilikuwa nasubiri lilewe tu. Angejichanganya kushinda siku ya leo, ningeiba pesa zote kwenye akaunti, ningefyagia. Ana bahati sana huyu baba, lakini atarudi tu, atarudi tu. Hii milioni 3 alonipa nitanunua mizinga ya bia nimwandalie hapa aje alewe, halafu nifyagie pesa zote kwenye akaunti yake. Mzee Msegena, babangu, mimi nimeridhia kuendelea kuishi hapa kwako hadi siku utakayoamua mwenyewe kuniruhusu kurudi nyumbani, lakini nakuomba chonde chonde, najua mme wangu atakuwa kwenye hali mbaya sana, najua ni jinsi gani anavyonipenda. Sasa kama leo ni siku ya 5 sijarudi nyumbani, yule mwanaume atakuwa kwenye hali mbaya, atakuwa na stresi. Naomba uende ukamwambie kwamba mke wako yuko sehemu salama, hivyo tu, kamtoe hofu na mashaka.
Sawa, mimi nazijali sana hisia zako binti. Upweke tu ndo siutaki, ndio maana nimeng'ang'ania uendelee kubaki na mimi hapa. Nishamzika mpwa wangu, lazima niendelee kuishi na wewe hapa, angalau uniliwaze. Nitakwenda kumpa taarifa hiyo mumeo na kila kitu kitakuwa sawa, usijali.
Haika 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 bilionea Hamdala Kiun0 kweli wa mtozela usai wa mgela musali mwenye nyumba yake bila mtozela kamteta mwana wa mkozela mo mtwizi filizi puchuka kipala ngwe kipala ngwe haika haika va mtozile kaita kaita mwana. Niruhusu nikushike kidevu baba.
Nayo hiyo iko kwenye dawa au?
Mizimu inataka ikushike kidevu baba, iruhusu tu kwa upendo.
Okay, ni sawa.
Hambwe mizimu amtozile katoza mlekele kalekela na mehiza kutoza nioshe nyota jamani ya bilionea. Haika haika wade wa mtezi wa mtenda wa mteka kitendo kamjika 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 kamfinula. Binua kidevu baba nikushike kwa mahaba.
Dawa zako zina masharti sana mama, eh?
Utanisamee bilionea, maana mimi jini wangu ambaye ananisimamia katika dawa ni jini mahaba. Kwa hiyo vitu vyake ndo hivyo hivyo tu vya kudambua dambua upwiru nini. Utanisamehe baba yangu. Binua tena kidevu nikushike kwa mahaba baba.
Nini tena?
Mwambie kijana wako atupishe kidogo bilionea.
Halo, bilionea, unamuelewa huyo mama?
Simuelewi kabisa.
Hata mimi kwa kweli idea zake sijazielewa kwa kweli, kwa sababu ni kitu gani sasa hicho anakifanya?
Sasa jamani, mnataka kupinga tena masharti ya mganga? Nyie si mmeniita mimi nije niwasaidie, niwape kinga, nitoe haya mauzauza kwenye nyumba yangu.
Nyumba yake tena, unaona anavyobwabwaja.
Jini mahaba anamtaka bilionea. Bilionea leo unalala na jini mahaba leo.
Nini tena?
Mwambie kijana wako atupishe kidogo bilionea.
Halo, bilionea, unamuelewa huyo mama?
Simuelewi kabisa.
Hata mimi kwa kweli idea zake sijazielewa kwa kweli, kwa sababu ni kitu gani sasa hicho anakifanya?
Sasa jamani, mnataka kupinga tena masharti ya mganga? Nyie si mmeniita mimi nije niwasaidie, niwape kinga, nitoe haya mauzauza kwenye nyumba yangu.
Nyumba yake tena, unaona anavyobwabwaja.
Jini mahaba anamtaka bilionea. Bilionea leo unalala na jini mahaba leo.
Unajua mama, sisi tumekuita hapa ili kuja kutoa mauzauza kwenye hii nyumba, lakini kinachoendelea hapa sasa hivi naona kama unazidi kutuongezea mauzauza tu ndani ya nyumba.
Jamani, sasa nyie mlikuwa mnataka mimi nifanye kazi bila masharti jamani? Mshawahi kuona wapi mganga anatoa dawa bila masharti? Hayo ndo masharti ya dawa jamani. Mnatakiwa kumsikiliza kiti. Kashanipanda kichwani jamani, jini mahaba kashanipanda, msikilizeni anachokitaka.
Karaba, sasa ndo masharti gani hayo jamani?
Abe, kwani vipi?
Masharti yako yamekaa kimalaya malaya Karaba, halafu naona kama unachukulia mzaha mzaha. Sisi tuna matatizo kweli, hadi kufika mahali tunakuja kukutafuta, maana yake tumepata shida kubwa kwenye hii nyumba. Tunaomba ututolee mauzauza, acha kuleta tamaa za mwili Karaba.
Wewe hapo kijana ndo unataka kuleta tamaa sasa, kwa sababu mimi kilichonileta hapa nakijua ni kazi ya kutoa mauzauza na mizungu inayotokea kwenye hii nyumba. Na haya ndo masharti yangu. Wewe ni kitu gani kinakuuma? Lakini wewe kijana, mbona unakuwa na wivu hivyo? Kama nyie mmeshindwa masharti yangu, basi nendeni katafuteni mganga mwingine, na sijui kama mtapata mganga nguri tena zaidi ya mimi Karaba. Mimi ndo msaada wenu tu wa pekee. Niondoke?
No.
Eti baba, nauliza niondoke?
Hapana. Sasa ukiondoka Karaba, ni nani atatusaidia? We are facing a lot of problem in this house. Na tunahitaji msaada kweli, tuko serious. Na tupo tayari kutoa kiasi chochote cha fedha unachotaka. Tusaidie bwana. Na lazima ujue kwamba Karaba, sisi tumekuheshimu sana hadi kuja kukufata nyumbani kwako uje utusaidie. Na tunaamini utaweza kutusaidia vizuri kabisa. Tuna imani na wewe. Lakini please usiingize masuala ya tamaa za mwili kwenye hii kazi. Please fanya kazi tukulipe fedha.
Mimi nimekuja kufanya kazi bwana. Hayo mengine ni mawazo yenu tu potofu. Na lazima nifanye kazi kulingana na kiti anachokitaka, sio mimi huyo. Kiti ndio mtaalamu fundi wa kutatua matatizo ambaye anapanda kichwani mwangu. Kwa hiyo nyie mnatakiwa kumsikiliza. Kama mko tayari kuendelea kusikiliza masharti ya kiti, niendelee kufanya kazi. Kama mmeshindwa masharti, basi niondoke. Mmeshindwa masharti, niondoke.
Eti Sam, mimi tunachanganyikiwa. Tumeshindwa masharti yaondoke ama?
Hapana, tusaidie bwana.
Okay, acha tumsikilize bana, amalize hii kazi ili mradi tu atusaidie haya mauzauza yatoke. Aise, fanya kazi yako mganga.
Sawa. Mizimu uyeni jini mahaba rudi kichwani wamejaa kwenye mfumo wa ika milivyo na wacheka na kwa famtozi ile kamtoza. Leo lazima nile mbungo ya bilionea Hamdala Kiun0. Leo wewe ni wangu haika mimi mtozi ile kamtoza. Yani tu hadi mmenichanganya. Kiti alishaondoka kichwani. Ngoja nianze upya sasa kumchakula arudi.
Stella, unajua jana umenzingua sana ujue.
I'm sorry, naomba unisamehe, na sio jana tu, kuanzia juzi. Ulikuwa unataka nije kwako, lakini juzi nilikuwa na mitihani Ijumaa, si unajua tena testi. Matesti yalikuwa kibao, nisingeweza kuja kwako. Halafu tena jana ilikuwa siku ya Sabato pia, kwa hiyo nisingeweza kuja pia. Leo ndo nimepata nafasi.
Da, yani umenifelisha sana mpenzi wangu. Halafu Stella, mimi ninavyokuitaga geto sio kwamba eti nakuita ili nije niitienke. Sometime unakuja tu tunapiga story, kama kusoma unasomea kule kule, kwa sababu mimi mwenzako sometime nataka nilipize kisasi. Jamaa amezidisha mimi kunilaza nje. Yaani toka Ijumaa mimi nalala nje tu mwanangu. Nalala nje. Na mimi nilikuwa nataka angalau uje ili mshikaji naye nilipize kisasi alale nje.
Jamani, kumbe yule tabia yake bado hajaacha tu shemtoi ya kukulaza nje. Lakini kwa nini akulaze nje kila siku? Na ile nyumba mnalipia kodi wote kwa pamoja. Sasa yeye kila siku anakulaza nje, jamani, huo upiru gani huo? Huyo mpenzi wake naye hana akili jamani. Wewe unaendaje kwa mwanaume wako unajua anaishi na mwenzake alafu unaenda kila siku?
Ndio hivyo tena, yani ni maumivu tu moyoni. Lakini tayari demu kashamwacha. Leo klabu kuna mtu alikuja na hela nyingi sana. Jamaa yule kanunulia NS watu wote afu mbili mbili, NS mbili mbili. Kanunulia watu wote pale baa, haijalishi mwembamba, mweusi, mrefu, wa kiume, wa kike, wote wamekula NS mbili mbili. Halafu kaondoka na Ozalima. Live bila chenga mwanangu, demu kaondoka na mshikaji. Jamaa anatia kelele, demu wangu, demu wangu, akamchomolea demu kamkataa pale pale hadharani. Sikujui wewe, huna hela, kabwela, puku malubua, unanuka msotokole. Jamaa analia. Lakini sasa ndio maana leo nimekuita. Nimekuita Stella leo naye tumlazishe nje, alale nje leo. Hata siku mbili, fresh.
Okay, leo tutalala, hamna shida. Nitaenda kulala, lakini kwa kesho nina wasiwasi kidogo kwa sababu kesho ni Jumatatu, halafu na vipindi kibao chuo.
Hata hivyo tu shega, sio mbaya.
Nimekumisi lakini. Halo.
Kwa hiyo ndo tumeachana Ozalima, si ndio?
Wewe nawe mjinga, huna hela afu unajifanya una kiburi.
Hata mimi nakupenda Ozalima.
Hebu kwanza njoo tuongee.
Uko wapi?
Niko kwa Mpalange hapa New Hotel, njoo haraka.
Msegena chawi lililokubuhi zela kunusa kwapa la mtu. Nadhani ndio huyu Bwana Athumani Kwicho.
Yuko hoi bin tabani. Washamfinula kizazi. Ni kitu gani kimemsibu tena huyu? Kama mboga yake ilikuwa inaliwa na Hamdala Kiuno, basi hakuna mtu mwingine aliyekuwa amemdhuru zaidi ya Hamdala Kiuno. Nimetumwa nije kukupa ujumbe huu. Najua hunisikii wala hujitambui. Mke wako kasema kwamba usiwe na wasiwasi, yuko sehemu salama. Hamdala Kiuno ni katili kupitiliza. Vipi dokta, mgonjwa anaendeleaje?
Sio mbaya, nimemfanyia operesheni na kwa sababu nimemdunga sindano ya usingizi nusu kaputi, nahisi itabidi tusubiri ndani ya masaa 6 ama 7 atakuwa amestuka. Kwa hiyo ndo tutajua hali yake vizuri zaidi. Lakini mapigo ya moyo yanaenda sawa, yako taratibu vizuri kabisa. Pressure inaonekana imeshuka kidogo, sio mbaya. Nadhani atakuwa sawa tu, tuombe Mungu.
Sawa, shukrani sana dokta. Nataka nianze kufuatilia kesi yake kwa umakini sana. Sasa nilikuwa naomba baadhi ya vitu ambavyo mmevitoa mwilini mwake kama ushahidi.
Wesam, samahani baba yangu, utatusamehe, samahani sana kwa usumbufu.
Naam.
Naomba utupishe.
Bosi, vipi, nipishe ama? Hamna shida, tupishe tu. Itabidi tumsikilize anachokitaka mganga ili mradi tufanye hii kazi kwa haraka iishe.
Najua itakuuma sana, wivu nini visokorofinyo, lakini hakuna namna. Naomba tu utupishe baba.
Sawa, hamna shida.
Sasa baba bilionea Hamdala Kiuno, huu ndo wakati wa kumsikiliza Kiti kwa makini. Msikilize Kiti kwa makini, halafu kila anachokitaka unatakiwa kukifanya bila kuuliza maswali. Na hayo ndo masharti ya kuweka kinga na ulinzi katika nyumba yako, kuondoa malualue, mamizungu, sijui mashetani ambayo yanaingia humu ndani. Haika haika, Kiti njoo. Kiti kaja. We Kiti abe. Haya, sema na Hamdala Kiuno. Hamdala Kiuno. Hivyo mtozile katoza meni na mahaba ina opwiru vya mzule kamchekela haika haika kwa kama tule mayai ya bundi amepasukia kwenye kishundu cha Hamdala Kiuno vibaya mno. Mimi namtaka leo, lazima nile mbungo na siachi. Hamdala Kiuno Saula. Hamdala Kiuno Saula.
Ni Saule tena?
Unauliza maswali tena? Umeambiwa usiulize maswali. Kiti anachokitaka unatakiwa kukifanya. Kiti ana upwilu, Saula.
Halo, huu mbona mtihani tena huu? Lakini itabidi tu nitii amri na masharti ya Kiti. Na Saula ndiyo.
Saula, navutwa. Mbona navutwa? Navutwa. Hamdala Kiuno navutwa.